Yes, mambo vipi mtazamaji wa Bona TV na imani uko fresh. It's another beautiful time tena we meet again kwenye Bona TV, the place to be all the time, kwa sababu nitakuletea zile exclusive zote tofauti tofauti za watu maarufu. Lakini nitakuwa nimefurahi sana kama umeweza kufanya lile tendo la kusubscribe na kuswitch on ile kengele pale ili kupata notification na kwa wa kwanza kujua nini ambacho kinaendelea town. Mimi naitwa Twitch, lakini leo nimepata bahati sana ya kukutana na legend, naweza nikasema hivyo, kwenye mziki wa Bongo Flava. Unampata Feruzi, eh? Mzee wa starehe na vitu kama hivyo. Niko naye leo hapa tena kupiga story moja mbili tatu kuhusiana na maisha yake. Tumeweza kumuona kwenye mziki kwa muda mrefu sana, eh? Mpaka sasa hivi bado still yupo. Bwana Feruzi, inakuwaje brother?
Bwana bie sana kama kawaida.
Kama kawa. Tikasi inasemaje town?
Ya Mungu ana bless kabisa.
Ndio, mpaka sasa hivi 2020 tangia umeanza game. Jumla inakuwa ni miaka mingapi upo kwenye game ya Bongo Flava?
Since tumeanza, kwa sababu ukiangalia nyimbo yetu ya kwanza tumetoa mwaka 99 kwenda 2000. So ukicount hapo unapata mpaka sasa hivi 2020 ni zaidi ya miaka 20 na kitu.
Sawa kabisa. Ni umri wa mtu mkubwa kabisa.
Yeah.
Na kitu gani ambacho unajivunia kwenye game ya Bongo Flava kama legend, naweza kusema hivyo? Tangia 96 kitambo sana mzee.
Yeah, nachojivunia mziki wa Bongo Flava kama unavyoona sasa hivi. Yeah, mziki umeshakuwa, yeah, wasanii washakuwa wengi, washabiki washakuwa wengi. So kwanza mimi na proud, nipo proud kwanza kwa sababu sisi, yani naweza kusema mimi ni muasisi wa hichi kitu.
Kweli.
Kwa hiyo kwanza najisikia ni kwamba kuna kitu ambacho nimekifanya na nimekiacha kweli. Kwa hiyo kwanza ni kitu kimoja ambacho najivunia mimi kama mimi Ferooz, na vile vile na sanaa yangu mpaka sasa hivi career yangu imekuwa kubwa, brand yangu imekuwa kubwa ya kupitia hiyo hiyo sanaa Bongo Flava.
Kweli.
Kwa hiyo najivunia kwa vitu vingi naweza kusema.
Okay, wanasema mziki wa zamani kidogo ulikuwa una mistari fulani vya kuelimisha, yani ulikuwa ni mziki wa kuelimisha sana, tofauti na mziki wa sasa hivi. Wanasema wenyewe vijana wanaimba sana lugha chafu sana. Wewe kwako hii ikoje?
Ya ni kweli, kiukweli wanakwambia wenyewe wanafuata sasa hivi mziki umebadilika, unajua wanakwambia mziki umebadilika, lakini mimi naamini zote hizi ni propaganda kwenye music ya, kwa sababu ukiangalia mziki mzuri unabaki tu kuwa mziki mzuri. Umeona zamani kulikuwa mziki wa message nini, lakini sasa hivi lazima mziki kidogo uchetuke kidogo nini, si unajua zile ufanye vitu fulani hivi, uongee vitu fulani vya ovyo ovyo, ndio watu wanakuwa excited. Lakini ukiwa serious inaonekana huyu bwana anatupotezea muda, umeona. Lakini ni vitu kama hivyo, yote ni mziki tu yani, yote ni katika kufanya kuleta burudani.
Na issue ya sasa hivi katika game ya Bongo Flava tumeona makundi, yani kuna ule utimu sana, yani kwamba watu wanakuwa mashabiki wa timu hii, msanii huyu hivi na hivi na hivi, yani kwamba mpaka inafikia wasanii wengine maybe huenda hawaonekani kutokana na hizo timu. Kwenye mziki wa zamani hicho kitu kilikuwepo au kama kilikuwa kinafanyika kwenye njia gani? Kama njia sasa hivi ambao wasanii wanafanyia au ikoje?
Hicho kitu hakikuwepo. Unajua matimu yameanza sasa hivi, na sasa naona pia kwa asilimia kubwa sana matimu ndio yanasababisha pia kufanya mziki kama unarudi kidogo nyuma, unajua zile unarudi nyuma kwa style moja au nyingine, kwa sababu mwanzo mziki ulikuwa una matimu, umeona, ulikuwa mziki tunafanya tu yani mtu for talent, yani unafanya kwamba bwana nifanye kitu kikali, umeona, sitegemei kwamba mtu fulani atanipush au labda nategemea tu kwamba mimi nikitoa chochote kuna mwanangu fulani wanangu fulani watani support hata kama ni kibaya, umeona.
Unarudi nyuma.
Watu walikuwa mtu kama kitu kibaya watu wanakikataa, kama kitu ni kizuri watu wanakisupport wote, umeona. Kwa hiyo zamani kulikuwa hakuna matimu, na ndio maana unakuta yani mziki ulikuwa unakutoka mziki mzuri, lakini sasa hivi unakuta mziki pia inatoka ya ovyo ovyo, kwa sababu mtu anakuwa anajiamini, anaona kwamba mimi chochote nitakachoimba fresh tu, kwa sababu nina wanangu kadhaa, afu wanangu ndio wamekamata labda social network, mimi natoa tu vyovyote, mimi nitatoka. Ya, kwa hiyo ni tofauti na zamani. Unajua lazima mtu usome alama za nyakati kwanza. Ya, lazima usome alama za nyakati.
Sababu tunaona wengi sana wanakuja ile ba narudi, hatumuoni tena.
Ya, ukiangalia kuna vitu vingi sana kwenye music, umeona eh? Mziki unavyobadilika kama kwenye kuvaa nguo, umeona, huwezi kuvaa yani labda mabwanga zamani, manguo ya zamani. Kama kuna kipindi fulani inakuja style fulani labda za kuvaa vijinzi vya kutight nini. Kwa hiyo unaona unaangalia okay, sasa hivi naenda kistaili gani, umeona. Ingawa kama huwezi ubadiliki sana, kwa sababu ukiangalia kuna mtu anakuwa na simbo yake, lakini lazima kuna switch, umeona, una switch kidogo yani. Kuna ukiangalia kuanzia studio huwezi kupiga beats zile zile za long time, lazima producer akupigie beats za sasa hivi za hapa kidogo zile nini, umeona, vitu kama hivyo lazima kidogo utwist yani kwanza kwenye uimbaji nini, vitu vingi.
Tumeliona goma la Excellent, noma sana.
So hivyo vitu vinachangia. Na vile vile mziki wa zamani ulikopo upo unaweza kutoa ngoma ukapeka radio tu nini, umeona, lakini sasa hivi mziki umebadilika, lazima ufanye full package, ufanye video kali, Na lazima waudili na social network, vitu kama hivyo, umeona?
Ndio.
So wasanii wa kitambo wanakuta pia kwenye swala lazima social network wanakuwa kama ile ya wamelipotezea, na hicho ya na hicho ndio kitu ambacho madogo wanakuta wanatupiga sana ile wanasema nini, zinajua zile taa zile mtu akiwa anakupiga anakutake off yani, inakupo wanatupiga yani wanatuacha nyuma kwa kifupi, wanatuacha nyuma.
Bado. Utakuta followers 1000 tu. Watu acha nyuma kwa kifupi.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo yani. So unakuta lazima wasanii tujitwist, yani wasanii wa kitambo lazima wajitwist kwa vitu kama hivyo.
Hiyo kubali ukatae, lazima ujitwist uende na game, au sio?
Yeah man.
Okay, tuongelee kwenye upande wa wasanii wa kike wa zamani na wasanii wa kike wa kizazi hiki, yani hiki kipya cha Bongo Flava sasa hivi. Wewe unaonaje game? Iko vile vile the same au sasa hivi kuna imechangamka kidogo au ikoje?
Kuhusu wasanii wa kike. Ya wasanii wa kike naona sasa hivi umechangamka kidogo, kwa sababu mwanzo pia kulikuwa kuna yani kulikuwa kuna uhaba sana wa wasanii wa kike kwenye muziki wa Bongo Flava. Wasanii walikuwa ni wachache, umeona, na wasanii wengi ukiangalia tangu mwanzo ulivyoanza hip hop, muziki ulivyoanza Bongo Flava, wasanii wengi walikuwa wanafanya hip hop. Wakina ZB, sio wakina Sister P, wengi walikuwa na rap, wote walikuwa wanakuja tu na hip hop. Wachache ndio labda wakaja wakina DJD, wakina Ray C, umeona. Lakini sasa hivi ukiangalia kuna wasanii wengi ambao kiasi kwamba siwezi hata kuwamaliza wote nikisema hapa.
Hebu nitajie wanne hata watatu tu Feroz.
Wasanii wengi wa kike, kuna Zuchu mwenyewe, kuna msanii kama nani huyu nani wanafanya hip hop anaitwa nani?
Rosary.
Rosary, yeah, kuna Rosary, kuna Chemical, kuna Rachel, kuna wasanii wapo wengi.
Gigy Money.
Imani, kuna Ambalulu.
Hamisa Mobeto.
Inakuwa kwa siwezi kuwamaliza wote, wapo wengi sana. Yeah.
Okay, hivi unaongeleaje hii issue labda mtu alikuwa ni mwanadada alikuwa ni video queen lakini akashifti akaja kwenye mziki. Wewe unaionaje hii issue ambayo imeibuka sana sasa hivi?
Unajua sometime music inakuja wakati mwingine mtu kuna kipaji, umeona, kuna mtu ni kipaji chake, alafu kuna mwingine anaweza kafanya mziki kutokana labda na ile company aliyokuwa nayo, unaona, unaweza kuwa na company mwisho wa siku ikakuvutia, mazingira unakuwa nayo, mara umeingia studio nini, mara vitu vinakuvutia vile, mwisho wa siku unaona okay, wacha nifanye ngoma. So hivyo vitu vinakuwepo, na mtu mwingine anaweza kutoka akawa ni mwanamuziki lakini akawa anajificha kufanya kuonyesha sanaa yake, mpaka anafika kipindi sasa anaona sasa ni the right time kwa mimi kuonekana. Kwa hivyo vitu vinawezekana. Mtu anaweza akawa labda alikuwa ana act tu, hata Ulaya zipo hizo, mtu anaweza akawa ana act, wakina Will Smith wale utakuta walikuwa ni ma-actor, lakini mwisho wa siku unashangaa wanakuja wanatoa ngoma nini na ngoma zinaenda get jiggy wele sio nini nini, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vitu vinakuwepo. Kuna wengine nao wanakuja kama anavyosema kwa kupenda kutokana na company, mtu anaona kwa nini fulani anaweza, fulani kafanya, kwa nini na mimi nisifanye, na nina hela ya kurekodi studio na connection, najuana na DJ fulani, najuana na producer fulani, najuana na director fulani, naweza nikafanya hichi kitu. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Hivi nikukwambia unitajie ngoma mbili tu za Gigy Money ambazo wewe unazikubali. Unaweza kunitajia ngoma gani na ngoma gani?
Gigy Money ngoma yake kwanza nakubali sasa ni Papa ya kwanza, na ngoma yake nyingine Kiki. Yeah. Yeah.
Hamisa Mobeto ushasikiliza ngoma zake lakini?
Hamisa Mobeto sijakuwa nimeshasikiliza lakini sijakaa chini kwa makini zaidi kusikiliza. Yeah, lakini yeye ni Gigy Money kidogo nilishasikiliza kama hizo ngoma zake, sometime unajua tunakuwa kwenye shows nini vitu kama hivyo. Yeah.
Okay, hivi Feroz sasa hivi ni baba wa watoto wangapi?
Baba watoto wawili.
Watoto wako wapi?
Watoto wapo kwa mama yao mzee.
Kwa mama wapi Feroz?
Yeah, unajua vitu vyangu mimi sometimes vingine vinakuwa personal.
Tunaona tu post kwenye Instagram pale, tunaona watoto nini, my daughter, unamwish birthday na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini tulikuwa tujue hao watoto wa Feroz wako wapi, mama yao ni nani labda.
Yeah, ipo siku nitakuja kuweka hivyo vitu transparent, lakini unajua mimi katika maisha yangu kuna formula zangu huwa naishi nazo.
Formula zipi hizo mzee baba?
Kuna vitu ambavyo kwanza ni secret, vitu kama vitatu huwa ni secret katika maisha yangu.
Cha kwanza
Cha kwanza ni goals zangu, mafanikio.
mafanikio. Cha pili
Cha pili ni relationship.
mahusiano.
Yeah.
Cha tatu
Yeah, na cha tatu ni financially.
mtonyo.
Yeah.
Sasa kwa hiyo inamaanisha kumbe mzee baba unalitembelea Benzi, kuna BMW nimeona imepostiwa pale afu haina hata namba. Watu wanajiuliza Feruzi hatumuoni town, lakini tumeona posti pale afu plate number ngoma jipya ile. Ilikuwa vile BMW.
Ndo vitu kama hivyo nasema, vipo vingine vinakuwa vipo Yani nyuma ya pazia.
Watu wanajiuliza show gani hizi Feruzi?
Hiyo ni moja wapo ukiangalia kwenye financial. Yeah, vinakuwa ni secret. Yeah.
Hivi ukiachana na mishe za muziki na vitu kama hivyo, Feruzi anafanya biashara gani zingine ambazo zinamuingizia mtonyo hapa town?
Na mimi nafanya biashara nyingi, ukiachana na music, nafanya biashara za nguo na vile vile nafanya biashara za magari, umeona yeah. Sasa hivi nipo ni agent wa kampuni moja Proin, so ni vitu kama hivyo na biashara nyingi.
Biashara za magari unazifanya vipi? Unauza magari, unauza spare za gari au unabadilisha magari, unafanya biashara gani kwenye magari?
Vitu vyote, magari, spare za magari, yeah, pikipiki, bajaji, kila kitu yani. Yeah.
Lakini 9 10 tukirudi leo tumepata taarifa kidogo nzito ya msiba. Ametoka rais wa awamu ya tatu, alikuwa awamu ya tatu, Rais Benjamin William Mkapa, na ni rais ambaye alikuwa kwenye uongozi kipindi hiko, na wewe ndio ulikuwa msanii mkubwa. Naweza nikasongelea sasa hivi 2020 wasanii ambao tunawajua wakubwa, naweza nikasema kitu kama hicho. Nakumbuka pia alishawahi kukuzawadia gari. Hivi lile jipu liko wapi mzee?
Jeep kwa kifupi sasa hivi sina, nishazungumza vitu kama hivyo. Jeep sasa hivi sipo nalo. Yeah.
Yaani uliliuza au ilikuwaje?
Nililiuza of course.
Kwa nini sasa uliliuza? Ni zawadi za watu wanajua zawadi unakuta ni sio kitu cha kukitoa, labda uweza kusema hivyo.
Ndo kama hivyo, unajua kuhusu Jeep nilishazungumziaga sana kwa asilimia kubwa sana, nilishazungumzia kwenye interviews nyingi. Ndio maana sikutaka kuweka transparent sana kuhusu masuala ya Jeep, lakini Jeep ni gari ambayo nilipata kupitia kwa washabiki wangu, umeona eh? Washabiki kama walinipa wenyewe kwa kusema Mheshimiwa Rais naye aliongelea kwenye speech yake kwamba nafaa kupata zawadi na vitu kama hivyo, umeona. Na kuna vitu vingine ambavyo niliweza kuvipata lakini sikuweza, yani siwezi kuviweka wazi kwa sababu vipo kiserikali zaidi, umeona, na mambo mengine. Lakini kuhusu Jeep nilipata kwa washabiki wangu, nilinunua kwa pesa zangu kupitia wimbo wa Starehe. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Ni hivyo, na mimi nachukulia ni kama ni zawadi tayari shanipa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nilishavipata, umeona, na ukiachana na mambo haya. Kwa hiyo ni hivyo yani.
The first time ambapo unapata taarifa hizi za msiba ilikuwa ni wapi, na kuna feeling gani ambayo ulipata, ni kitu gani ambacho ulikumbuka? Kwa mimi mara ya kwanza kabisa niliumia, lakini nilivyorudi kwenye upande wa entertainment nikakumbuka ni rais ambaye alifanya kitu kizuri zaidi hadi kumzawadia msanii gari na vitu kama hivyo haijawahi kutokea mpaka leo. So ndio maana nikakutafuta bro. Just kwako wewe ulivyoipata hii taarifa ilikuwaje?
Yeah, nilipokea kwa huzuni sana kwa sababu kwanza taarifa zenyewe nimezipokea asubuhi, umeona, mapema tunaamka tunaweza kupokea hizo taarifa. Kwa hiyo nilipokea kwa huzuni sana, na kwa kifupi ni siwezi kuongea vitu vingi kwa sababu tayari ishakuwa mazingira tayari Mungu ametoa na Mungu ametoa. Kwa hiyo kitu kama msiba siwezi kuongea vitu vingi zaidi ya kusema ni huzuni tu.
Okay, kwa kukumbuka labda kwa mazuri ambayo huenda labda alikushauri, alikuambia, alikusisitizia Feruzi fanya hivi. Najua alikuwa ni rafiki yako wa karibu sana kwa kipindi hiko na huenda mpaka sasa hivi kabla hajatutoka. Hiyo kwako wewe unaweza ukatuweka vipi? Kuna vitu gani ambavyo unakumbuka?
Ya vitu vingi ambavyo navikumbuka, lakini kitu kikubwa ambacho nachoweza kukiongelea na kumshukuru ambacho yani ameweza kuniachia ni ameniachia heshima kubwa, kwa sababu ukiangalia the way tu kunipa credits na kuniongelea kwenye ngoma yangu na vitu vingine kama vinavyojulikana na jamii inavyojua, umeona, na kuniweka karibu, yani ni kitendo ambacho mimi hapa kwanza kimenipa heshima kubwa kwenye jamii na kwenye mziki wa Bongo Flava. Na vile vile sio mimi tu, hata mziki wa Bongo Flava wenyewe pia umeutengenezea mapinduzi makubwa sana, kwa sababu ukiangalia katika kipindi kile haikuwa rahisi kwa mtu kama rais au waziri au yani hata mbunge kukaa kuzungumzia mziki au kumzungumzia mwanamuziki.
Yeah, kwa kipindi kile.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo yeye alikuwa ni rais wa kwanza kabisa kumzungumzia mwanamuziki, na mimi ndiye mwanamuziki wa kwanza kabisa kuzungumziwa na rais. So hicho kitu kilinipa mimi credits na vile vile kilipo muziki wa Bongo Flava credits, kwa sababu watu walikuwa wanachukulia muziki wa Bongo Flava kama ni muziki fulani wa kihuni au ni muziki wa vijana tu labda nini. Kwa hiyo watu baada ya kumsikia rais anazungumzia muziki wa starehe, kwa kila mtu hata kama mzee mwenyewe alikuwa anaona muziki wa kiuni akaona okay, kwa hiyo hata mimi kumbe naweza nikasikiliza, kama rais anaweza kusikiliza hichi kitu, basi acha na mimi nisikilize. Kumbe sio muziki wa wahuni wala muziki wa vijana, ni muziki wa watu wote. Ndo kitu ambacho kimetengeneza heshima ya Bongo Flava mpaka sasa hivi unavyoona, na hata mimi mwenyewe nakuwa naheshimika kila sehemu ninayopita, watu wanaona okay, Feruzi bwana mtoto wa Mkapa nini, Feruzi alipo gari hivi, vitu na vitu vya hapa na pale kama
Unahisi labda ni kutokana na ule ujumbe ambao ulikuwa umeandika kwenye ile ngoma ya starehe, au ni melody ambazo ulipita, au ni uwezo wako binafsi, au kutokana na ukaribu ulikopo nao rais kipindi hiko ndio maana ikatokea paka kukubali na kukupa credits kama vile?
Yeah, mimi nahisi ni ujumbe tu, ujumbe kwa sababu ukiangalia ile nyimbo, ule wimbo haukubalika, hakukubalika na rais tu peke yake. Ulikubalika na jamii yote kwa kifupi. Yaani na kila mtu alivyosikia Starehe kwa mara ya kwanza naamini aliukubali, na mpaka sasa hivi mtu yote akisikiza Starehe lazima akubali, kutoka kuanzia mashairi, melody, beats na kila kitu. Lakini kwa asilimia kubwa sana mimi naona Starehe inachopendwa sana sana ni ujumbe wake na mashairi yake. Yeah.
Unahisi kuna dude gani jingine ambalo tunaweza tukaja tukafanya ambalo huweza likamshawishi rais ambaye huenda yuko madarakani ambalo litaenda kutupeleka huko juu? Na hizo plan pia unazo labda?
Yeah, plan ninazo, madude yapo, tunajua kila kipindi kina muda wake. So unakumbuka hata mwanzo tulivyotoa Kamanda ilikuwa hivyo hivyo, tulitoa Kamanda ni mziki ambao una hit mpaka leo, na hata marehemu hayati JK Nyerere alipofariki, mziki wa Kamanda ndio ulipigwa, na hata waheshimiwa kibao wakifariki, watu wakubwa kibao wakifariki, mara nyingi Kamanda ndio lazima ipigwe. Mtu yeyote akiaga dunia lazima mziki wa Kamanda upigwe. Ni inakuwa kama ni heshima ya kumuaga kiongozi au mtu yeyote ambaye anapaswa kuagwa pale, umeona. So ni vitu kama hivyo, kwa kumaanisha tulivotoa Kamanda ilikuwa kama hivyo, kusema bwana bado sijui utatoa vipi itakuwaje, lakini nikaja nikatoa tena Starehe, umeona, na yenyewe ikafanya vizuri. Kwa hiyo ngoma zipo, ngoma zinakuja kila muda, tunakaa tunatafakari tunakuja vipi, tukija kufyatuka. Mimi ni mtu ambaye naweza nika cool down kwa muda mrefu, lakini siku nikiamua kutoa kitu kila mtu anakubali, naangalia nije na muziki wa aina gani wa kuweza kuteka yani jamii yote kwa kifupi.
Okay, kwa kuomboleza kidogo, kwa kuheshimu, mimi naomba uniimbie hata angalau kichorus kidogo just kama kumwenzi Rais hayati Benjamin William Mkapa, kuimba tu hiyo nyimbo kidogo hiyo ya Kamanda. Kama unaweza ukashika mic vile just kufanya hivyo poa.
Yeah.
Yes.
Yo. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Mtabaki mnaniombea, alazwe pema peponi kamanda, alazwe pema peponi kamanda, alazwe pema peponi kamanda, alazwe pema peponi kamanda. Amualo Mola wala hawezi kosea, narudi udongoni nilipotokea. Kwa nguvu za Mwenyezi nitatopea usingizini, nikiwatoka basi ya Rabbi kazini. Uhai bado na utamani, ila sipaswi kubaki duniani. Safari ya hera ishafika, kwa heri ni masela ndugu na jamaa. Mjarudi kwa Mola wako kama umepotea, kumbuka hera ndipo napoelekea. Anza kutenda mema kabla kifo hakijakukuta, ukipuuza yawe utakuja ku Bwana sana.
Amen. Tunaweza kusema hivyo. Bwana, mimi kwa kushukuru Mungu na kwa kuwa hicho kilichotokea kimetokea, kikubwa ni kuzidi kuomba Mungu na mambo mengine yaendelee. Na imani kuna funzo mengi sana ambayo umepata. Kuna ukaribu wote baadhi ya viongozi serikalini labda wanakutafuta kutokana na connection ambayo ulipata kwa marehemu Benjamin William Mkapa.
Ya ukaribu nao na viongozi wengi kama navyosema, unajua kwa sababu kama wimbo wangu wa Starehe ulishanitengenezea mazingira mengi. Naamini hata mheshimiwa mwenyewe Dr. John Pombe Magufuli anautambua wimbo wangu wa Starehe, umeona. Yeah, yani sidhani kama kuna mtu asotambua Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anautambua wimbo wangu wa Starehe. Viongozi wengi, kwa kumaanisha na network ya viongozi wengi, nashukuru kwa hilo. Yeah.
Okay, tuongelee, nimeona kuna post moja ambayo ulikopo wewe P-Funk Majani, kuna kijana ambaye anaitwa Rapture wa muziki kipya au sio? Na pamoja na Sallam SK ambaye ni meneja wake Diamond, na pia nimeshaweza kuona karibu karibu fulani hivi na Wasafi. Kuna kitu gani hapa? Huenda labda kuna connections za kusainiwa pale, kuna ukaribu labda wa kufanya kazi, michongo connection na meneja Sallam SK, au kuna kitu gani babu? Maana tumekuona pande hizo upo sana, au kuna kitu gani?
Yeah, unajua mimi Ferouz kama unavyoniona Kize ni msanii wa, yani msanii wa wote. Katika event sehemu nyingi unaniona, katika medias nyingi, ni mtu ambaye anaheshimika kwenye medias nyingi na anaishi nao vizuri, umeona anaishi vizuri na Boss Joe, Boss Joseph Kusaga Clouds pale. Yeah, kwa hiyo ukiangalia anaishi vizuri na Majizo, umeona pale EFM, ukiangalia anaishi vizuri na Diamond, umeona nini Mkubwa Fella ni mtu wangu wa karibu sana, nishakuwa naye. So ni mtu ambaye kama hivyo naishi na watu vizuri na network. Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye Wasafi Festival pale nilikuwepo.
Nakumbuka kwa show kabambe sana, uliumiza.
Yeah, kwa Wasafi kwao ni watu wangu pia karibu, ndio maana hata kwenye events zao unakuta usishangae ukaniona Wananialika kama juzi nilikuwa kwenye ya Mzuchu pale, na Zuchu ni mdogo wangu hapa, nilikuwa nakutana naye kwa Mocco Genius nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo yani katika maisha yangu, ndio maisha yangu ya kila siku. Yeah.
Auhisi labda kuonekana upande huo mmoja tu labda inaweza kukupelekea bwana Ferouz karudi, lakini yuko team WCB. Huenda labda ungekuwa unaonekana pia kwa Harmonize, Alikiba na vitu kama hivyo, huenda ingekuwa labda tofauti, labda auoni labda inakubana hiyo.
Mi haiwezi kunibana kwa sababu mi ni legend, unajua mi ni msanii ambaye hao wadogo zangu wote, akina Diamond wote ndio ni wadogo zangu ambao walishasikiza muziki wangu, akina Harmonize, umeona. Kwa hiyo wote lazima, wote mimi nawachukulia kama ni family, umeona, as a family. So popote mimi naweza nikafanya kazi yoyote, naweza nikakutana naye, sina beef na msanii yoyote, Kiba mwenyewe mwanangu, mdogo wangu. So yani mimi nipo hivyo, yani mimi nipo social sana. Yani sasa nawachukulia wote kama ni wadogo zangu. Kama nilivyosema mwanzo, muziki nimeutoa mbali ukianzia tangu 99, tangu 98 tunafanya muziki, umeona bwana. So haina sababu ya kusema labda na mimi sina nijichanganye kuwa tena na makundi hapo katikati, umeona, wakati mimi ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Yeah.
Feruzi, mara ya mwisho kabisa kulia ilikuwa ni lini? Toa machozi kabisa yani da.
Bwana, kulia muda kidogo.
Nini ilikuwa hapo shida?
Unajua kwenye maisha kuna mambo mengi. Sometimes unaweza ukakaa tu mwenyewe ukafikiria mambo yako, ikatokea situation kama hiyo. Yeah.
Ushawahi kulia kisa mapenzi?
Mapenzi sijawahi kulia kuhusu mapenzi.
Usinipange Feruzi baba.
Sijawahi kulia kwa.
Kabisa.
Yeah.
Yaani unakazaga ile ngingingi.
Hiyo siri ya chumbani mzee.
Ah baba.
Hiyo siri ya ghetto mzee.
Au sio? Eh bwana Feruzi, mimi naomba tupe kidogo kile cha ngoma cha Excellent mpya ambayo ni ngoma kali sana ambayo kama mziki wa zamani, I mean kama msanii wa zamani ambaye ameweza kujiswitch na kuja kufanya ngoma ambayo iko hit kwa wasanii wa kizazi kipya, afu ngoma imeenda viral kinyoma na kimepigwa kinoma noma la kubang. Hebu naomba utupe kidogo lile Excellent. Ulimshirikisha jina lako mule ndani?
Yeah.
Yeah, kwa kumalizia tu watazamaji wa Bona TV wapate kuenjoy na vitu kama hivyo.
Yeah. Mtoto amenibamba, kiuno chembamba, anapiga misamba hata kitanda cha kamba, hajui kudanga, hajui waganga, simpi nafasi mtu ya kutoa namba, sijui nimfungulie hadi kwa maana kabamba kinoma, au nataka nikukabidhi migodi, o mama shimo limetema, oh, oh, oh yeah, toto liko fine, toto liko fine, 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 excellent. Oh mama, excellent. Matuta maini, excellent. Oh mama, excellent. Kanante ganin, e bwana sana tu.
Bwana, gomba linaitwa Excellent. Sema Feruzi, huu mwaka 2020 wa uchaguzi tunakuona chama kipi sasa?
Yo.
STA au wapi huko ACT, Chadema au CCM?
Mi CCM mzee.
Kweli?
Mi CCM.
Ngaki ngaki?
Mi nipo na mzee kabisa.
Magu atoki?
Magu, mi nipo na Magu mzee mwanzo mwisho yeye.
Au sio?
Nipo naye mzee.
Au sio? It was good exclusive interview pamoja na mtu mzima Feruzi kwamba tumepata mimi na mine tumeenjoy.
Mwanzo mwisho. Yo.
Bwana, ni mtaa fulani hivi ya kijanja sana ambapo tumetokea. Mimi naitwa Twitch kutokea Bona TV. For this time we out till next time. Pow!
Yo.